Hawa ni mashabiki wa Yanga baada ya kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa Afrika, kutokufuzu hatua ya robo fainali. Tuko nao hapa kwenye kombe la shirikisho hili ni la CRDB. So bwana, kwanza hongereni kwa matokeo.
Cha kwanza tukipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ningeomba tukusahihishe kauli yako. Sisi hatukutolewa, isipokuwa sisi tulitoka kikanuni. Sawa? Hatujatolewa, tumetoka kikanuni. Kwa yote kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa, timu kongwe. Yote kwa yote kwamba tumeondoka na magoli 5 na pointi 3, kwamba tunaiamini timu yetu na umati wote uliokuja umekuja kuisupport timu yetu. Yote kwa yote kwamba sisi hatutopoki. Sisi tunaongea vitu vya kimpira. Sawa, maana sasa hivi kuna watu wengine wanalopoka. Unajua kuna tofauti, kuna kuongea na kuropoka. Sisi tunaongea, tunauzungumzia mpira jinsi ulivyo, tunauchambua mpira. Ukishakuwa shabiki lazima ujue mpira na lazima ujue kujiintroduce vizuri kwamba nini maana ya mpira. Kwa hiyo yote kwa yote, labda tuwafundishe upande wa pili. Kuna watu wengine hawajui kuzungumzia mpira. Kwa hiyo labda ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Hii Yanga kama unavyoona leo kwamba sisi tuna kikosi kipana, na kama tuna kikosi kipana kwamba tumekuja kuisupport timu yetu, na ukiangalia kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengi hawakuwepo, lakini kwamba mwalimu aliwasajili wachezaji kwamba wote wana uwezo mmoja, na kama wote wana uwezo mmoja kwamba wako vizuri na wako fiti, kwamba hii timu ambayo tumecheza nao ni inaonekana ni akademia, lakini ni akademia ambayo imefundishwa katika principles nzuri za mpira, lakini pia walikuja kwa mbinu za kuzuia na kupambana, angalau wapate hata goli moja au wapate hata draw. Lakini sisi tukasema kwamba wewe umekuja kwamba umekuja na plani gani, kwamba utukazie sisi, tukamwonyesha kwamba sisi tuna mifumo tofauti. Umeelewa? Utavokuja na sisi tunavyokupokea, kwamba tumemfundisha kwamba sisi hii ni Yanga. Ukisikia Yanga unaizungumzia Dar es Salaam Young Africans, unaizungumzia timu kubwa, timu kongwe, na kama timu kubwa, timu kongwe ndio hiyo ilichokutana nacho. Wamepigwa goli 5 na tumeondoka na goli 3. Kwa yote kwa yote kwamba sisi haturopoki, sisi tunazungumzia mpira. Ndugu waandishi, naomba nisikie kitu kimoja. Sisi tunazungumzia mpira. Sisi mashabiki wa Yanga haturopoki kama wale wengine ambao wanavalishwa jezi wanaongea ovyo ovyo. Sawa, sisi tumefundishwa na sisi ni wanachama, sio mashabiki tu. Sisi tuna uchungu na timu, na ndio maana tunaongea vitu vya kueleweka, na ndio maana tunajitoa kwa hapa na hali na mali. Yanga popote ilipo sisi tupo. Kwa yote kwa yote, naomba muwe kitu kimoja ndugu waandishi, kwamba sisi tuko kwa ajili ya Yanga. Sisi tunakubali matokeo matatu: kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa matokeo yote yatakuja kwamba Fabi Lai, kwa sababu tunacheza nao binadamu sio wanyama. Kwa hiyo naomba kitu kimoja, naomba nieleweke kwamba sisi tuko kwa ajili ya Yanga na sisi tupo kwa ajili ya kuisupport timu yetu Dar es Salaam Young Africans. Na sisi tunapotuona hapo wote tumejisajili. Kila mmoja hapo tunamuona ana kadi ya Yanga, kwamba tuna uchungu na timu yetu na pia tunajitolea kwa timu yetu.
Bwana, Max anarudi tu na anapata penati na anafunga penati.
Sija akasema tunababaisha.
Bwana, upande wako huko Max kiwango chake vipi leo?
Yule usimuite Max tu peke yake, utakuwa unakosea.
Muite Mtanzania.
Sasa tumepata Kylian Mbappe anaenda leo na amesema live hapa kwamba ninaomba kibali cha kuwa Mtanzania kwa sababu nimefanya makubwa kwenye ardhi ya Tanzania na sasa nataka kutumikia ball kwenye nchi ya Tanzania.
Yes. Yes. Tanzania.
Sasa kwa kuwa ni vitu ambavyo hujawahi shuhudia kwenye ardhi yetu ya Tanzania, hasa kwenye soka zuri kama hili. Umeona kwanza alivyoingia mpaka inapatikana ile penalty. Huwezi ukafananisha na mchezaji mwingine ambaye tuseme anashiriki labda kwenye michuano ambayo ya Muungano. Sawa, tunazungumzia mtu ambaye amekuwa kisoka kwa muda mrefu, alikuwepo majeruhi, leo anarudi anakuofa kitu ambacho kila mtu anatamani kukiona.
International.
Ukiangalia ile penalty alivyoipiga, ukitazama hata golikipa yule akienda kuirudia kuirudia mara kuirudia, sijui kama anaeleweka vizuri, atatamani kwamba huyu ndiye kwamba mimi natakiwa nikae naye nimuulize swala la soka. Na ndio maana kuna mchezaji mmoja kwenye timu pinzani fulani alisema wazi kwamba mimi role model wangu hayuko kwenye hii timu. Role model wangu anapatikana Young African ambayo ni Max Nzengeli.
Yanga African ni Maxi Nzengeli.
Uchebe, lakini wachezaji hao ndo wanaoangusha klabu bingwa.
Sasa hebu sikiliza kitu kimoja, umenielewa? Kwamba ukicheza klabu bingwa huchezi na mtu ambaye ameshika nafasi ya tatu au ya nne kwenye ligi. Unazungumzia mtu ambaye ameshika nafasi ya kwanza, mwisho ya pili. Umenielewa?
Ndio unakutana naye klabu bingwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa ameiva kweli kweli, na ndio maana niliwahi waambia siku moja kwamba waandishi wa habari, mnapokuwa mnafanya tathmini ya kimchezo, hebu jaribu kuangalia kudadavua vitu. Ndio maana hata kocha wetu juzi amesema, na watu wakaibua midahalo mingi sana kwamba amesema ligi yetu ni dhaifu. Hakusema dhaifu kwa kuwa hawajui lugha za kimpira, alisema intensity yetu na ligi nyingine ni tofauti. Umenielewa? Let's say mimi ninataka, kuna siku nimewahi fafanua juzi juzi tu kwamba kama mmeziona hizo kwenye media, nyinyi waandishi najua mmoja wapo mlikuwa mmekuja kunihoji, nikawaambia mnakumbuka, tuchukulie yeye mwenyewe kwenye hili kombe la muungano ambalo yupo mpaka sasa hivi kwenye robo finali. Unakumbuka anacheza na Kaizer Chiefs, alienda kutolewa kwa goli hapa, alishinda goli 3 kule Kaizer Chiefs. Mimi nasemea 2021, nina data zote sawa. Anaenda kucheza naye yule bwana kule kwake South Africa, anaenda kupigwa goli 4, anatoka kwa aggregate ya 3-4. Mnakumbuka yule Kaizer Chiefs yeye alikuwa nafasi ya ngapi kule? Alikuwa ameshika nafasi ya 10. Msimu uliofuata yeye hakushiriki tena hii michuano. Unakumbuka USM Alger sisi tunacheza naye kwenye hili kombe ambalo tunaita la muungano, ambako ndugu yetu anaendelea kufanya muungano wake vizuri huko anawakilisha.
Kombe la luza hiyo, luza.
Umenielewa? Huko pia na wanawake ndio wapo. Kuna mashirika ya masista yalikuwepo huko. Na ndio maana ameweza kwa ndio maana nimekwambia na kufafanulia vizuri.
Lakini kombe hili ndio ambalo nyewe mlicheza.
Sisi tulicheza huko na tukahama, tukasema sio level yetu. Sisi sio level ya kucheza na watu ambao wana mashirika ya masista. Hatuwezi kushiriki hayo makombe.
Kwa hiyo Uchebe, na nyinyi mlikuwa masista wakati mnacheza kule.
Sisi wakati tunacheza kipindi hicho mashirika ya masista yalikuwa hayajaanzishwa na hawakuwepo huko. Kama mnafuatilia, mashirika ya masista hayakuwepo huko.
Na ndio maana tulifika mpaka finali.
Tulikutana na watu ambao wameiva, wamekomaa, tukaenda kuhakikisha kwamba bendera ya Kitanzania inaenda kupeperushwa ipasavyo, tukaenda kuipeperusha inavyotakiwa mpaka tukafika fainali, tukarudi na medali. Tukasema Watanzania tulikuwa tunatamani wote mnyanyue kwapa, ila bahati mbaya imekuwa namna hii. Sawa, kanuni ikatutoa. Tukasema okay fine, tunarudi kujipanga upya, tukaja kucheza, tukaenda kucheza robo finali, tunatolewa na Orlando na Mamelodi Sundowns. Wote mlishuhudia na mkazungumza mengi kwamba ile ilikuwa ni goli, sio goli, sio nini, mambo yakawa mengi, ila yote tunaachia Mungu, tunarudi kwenye soka. Lakini leo mimi nataka niseme, nyinyi waandishi wa habari najua mlikuwepo humu kuangalia hili soka la leo, umenielewa? Tumetoa wachezaji wangapi ambao first 11 hawapo ambao wanacheza, tukaambia nyinyi leo mpumzike, kuna game nyingine tarehe 1 tuna mtihani mzito wa kuhakikisha tunaenda kutetea nafasi ya mara ya 4 mfululizo kwenye NBC Premier League. Lakini pia kwenye hii tuliokuwa wanajeshi tumewatuma tukawaambia hakikisheni tunaenda kutetea kwa mara ya 4 mfululizo. Mimi nawaambieni kwanza leo, naomba niwahakikishie, maswali mnayotaka kuniuliza mtaniuliza, lakini ukweli na uhakika utabaki vile vile kwamba umenielewa, kwamba iko hivi. Leo tumempa mtu kulingana na yeye alichokuwa amekitamka. Alisema hivi, bwana, mimi level yangu si ya kucheza na wewe, wewe ni mdogo, mimi level yangu najifananisha na Simba. Umenielewa? Mliwafanyia interview au hamkuuliza hao watu? Hawakusema?
Walisema.
Hawakusema. Waandishi muwe mnasema. Walisema wao level yao sawa na Simba. Kwa hiyo wanakuja kucheza kukutana na sisi kama wanafanya mazoezi. Tukawaambia asante, tutawapa kifurushi tulichowapa ndugu zenu msimu uliopita. Wakaanza kutimua makocha, wakasema wamekula hela, wakatimua hadi wachezaji wakasema wamepewa nini hela. Sasa leo hii kesho, mimi nataka niwaambie leo sisi tumemaliza biashara, tumeenda kuhakikisha kwamba tunaenda hatua inayofuata. Sasa kesho waandishi wa habari mtakuja kutuambia kwamba ndugu zenu wameandika barua rasmi sasa kwamba wanaondoka KMC, wanataka kwenda Samuhuyo,
Ukiwa na tafsiri kwamba huenda kesho akapoteza.
wanapoteza. So ila nyi waandishi wa habari, wewe ubaya kwa nani?
Jamaa amezamilia ubaya.
Wewe ubaya kwa nani?
Ndio ukasema ati kitu.
Ila naomba
Hebu azungumze mwenzangu.
zungumza kitu kimoja. Labda kitu kimoja. Leo ni Jumamosi, siku tulivu, siku imetulia, hali ya hewa inaruhusu, sawa. Mimi Kama Yanga, Dar es Salaam Africans, timu kongwe, timu ya Tanzania. Maana ukizungumzia Yanga labda uzungumzie kwa sauti ambayo imeshiba. Unazungumzia timu ya taifa kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wachezaji karibia 9 wametokea timu ya Yanga. Kwa hiyo labda nizungumze kitu kimoja. Leo ilikuwa siku ya mapumziko, siku tulivu. Leo wanaume walikuwa uwanjani. Kesho ni sikukuu ya kina mama nyumbani. Kwa hiyo nikizungumzia hivyo kwamba Simba kesho, wale watoto naona ni wadogo, lakini wale watoto wana experience ya kutosha. Usimdharau mtu akiwa mfupi, lakini mheshimu mtu akiwa uwanjani. Nazungumza kwa maana wenzetu upande wa pili wana kaida kuimbaimba. Yaani kuimbaimba. Sasa yale maharage ya kwanza ambayo umeweka hajaiva, ukatia maji ya pili hajaiva, maji ya tatu ndio unasikilizia. Kwa labda nizungumze kitu kimoja, sisi hatulopoki. Sisi tunaongea vitu ambavyo natural kabisa. Tunazungumzia soka la Tanzania kwamba nashukuru Mungu Tanzania waandishi habari mnajitoa sana kwenye masuala ya mpira mpaka sasa hivi mmeifanya kwamba ligi yetu ya Tanzania imeshika nafasi ya 4. Sawa. Kwa hiyo naomba nizungumze kitu kimoja. Cha kwanza niwapongeze, na cha pili kwamba tuko moja kwa moja, msichoke kutuhoji, lakini lazima tuzungumze kitu kimoja. Tuache ule ushabiki wa kulopoka lopoka, tuzungumze vitu vya mpira ili mradi na pia soka letu lizidi kupanda juu.
Hapo kwa kuongezea kwa kitu ambacho umeendelea kuzungumza Uchebe, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinasubiriwa ni kurudi kwa mzunguko wa pili wa ligi kuu na mnyama yuko juu. Nataka kusikia kutoka kwako, unaona nafasi ya timu yako kutetea taji msimu huu?
Mimi nadhani naomba nieleweke vizuri sana. Mimi nawaambia tunaenda kutetea nafasi ya NBC Premier na mara ya 4 mfululizo.
Mnyama kajipanga Uchebe.
Mimi nataka nikwambie, yani wewe ukisikia huyu mnyama unayemsema wewe, huyo ubaya ubaya labda umlete Irene Uwoya hapa.
Ametangaza ubaya ubwela.
Mimi nawaambia kitu kimoja.
Ni wewe tena Uchebe?
Mimi nawaambia ubaya ubaya.
Simba ya Fadlu naiona Uchebe.
Wewe ya Fadlu ya nani pale? Mimi nakwambia labda amlete Zuchu acheze pale ndio atasema labda ndio Fadlu anafanya kazi. Mimi nawaambia ni kitu kimoja. Simba ukisikia anachukua ubingwa, Simba ukiona anachukua ubingwa wa safari hii ambapo mimi naenda kutetea mara ya 4 mfululizo, ujue kwamba wakati huo Nandy na Billnass wameachana.
Kabisa.
Mkisikia Nandy na Billnass wameachana, Simba ndo anaweza kaambiwa kwamba anakuwa bingwa. Labda NBC au ameshajitoa kwenye udhamini. Umenielewa? Wakati huo mimi nawaambieni vitu.
Lakini Uchebe tumeona mnyama ameongeza nguvu katika dirishani dogo.
Ninawaambia ngoja, mimi nawaambia Jumapili tarehe 2.
Labda nguvu ya energy hiyo.
Mmenielewa? Tarehe 2 naombeni waandishi wa habari mje mnihoji. Nasema wazi kwamba tarehe 2 sisi tunakuwa tunaongoza ligi kwa pointi ngapi?
Pointi 2.
Uchebe, mlisema hivyo hivyo Januari haifiki mnaongoza ligi, lakini mpaka leo bado.
Brother, nakwambia ipo hivi. Hebu nielewe kitu kimoja. Wale wenzetu porojo porojo nyingi.
Rojo lakati wanaongoza ligi Uchebe.
Sisi tukimpiga kila mtu anasema sisi tumedhamini timu ngapi? Nyingi, timu 8. Sasa na yeye anapokuwa anakandwa anaanza kusema mimi najipanga, najipanga.
Lakini
Mimi nakwambia kitu kimoja. Naomba nimalizie kitu kimoja kwa kusema kwamba hii tarehe 1 sisi tunampiga Kagera. Tunampasua kweli kweli. Sisi tuna hasira, hatuna mambo ya mbambamba. Gusa achia ina madhara kweli kweli. Na toka tumeanza kutangaza gusa achia, mmeona kuna game tumepoteza.
Lakini wao wanasema mlishindwa, mligusa lakini mmeshindwa kwenda robo.
Kuna game tumepoteza. Tumeacha huko robo finali, tumeachia huko sawa. Tukasema sisi tunataka kujipanga na kwenda na nguvu mpya.
Kwa hiyo
Tunavyoingia kwa mara nyingine tunataka Watanzania wanyanyue kwapa.
Uchebe, inarudi kauli ya zamani kwamba nyinyi ni wamchanganyi kimataifa mkwezi.
Hatukuwezi kivipi? Ngoja nikwambie tumetoka kwa alama ngapi?
Mmetoka.
Tumetoka kwa alama ngapi?
Shindwa kupata matokeo nyumbani.
labda naomba no
Ngoja nikwambie, mbinu ya yule mpinzani wetu ilikuwa ni mbaya. Mbinu ya mpinzani wetu ilikuwa ni nini?
Ilikuwa mbaya ukiwa na maana gani Uchebe?
Ni mbaya. Kwa sababu gani?
Ndio.
Unatoka unasafiri kutoka nchi ya mbali, unakuja hapa, unakuja kulala, unaomba magodoro. Huo sio mpira. Wangecheza mpira waone Yanga inafanya nini.
Uchebe, inavyoonekana wakubwa mnawashindwa, ndio maana mnapiga piga watoto.
Hapana, ngoja nikwambie, sisi Afrika hii sisi ni wakubwa, na ndio maana niliwaambia kitu kimoja, ile game yetu nalia na wale upande wa pili, na kadi walichokifanya kwetu, tunawaambia hivi, kituo chao kimefika.
Wakina nani hao?
Hawa makolo, kwani mimi ni
Kwamba kuna namna walichezesha.
umenielewa? Makolo
Labda jibu kitu kimoja. Labda jibu kitu kimoja. Samahani, kitu kimoja. Labda naomba niweke kitu kimoja. Wale Waarabu cha kwanza walikuja kama mkeleo, Azam tunabifu nao. Nazungumza kwa maana Azam waliwapokea. Najua baada ya kuwapokea wakapa formation zote zote zote, mnaelewa? Na wao ndio walikuwa watu wa kwanza sisi kutuhujumu, mnaelewa? Ndio maana nikasemaje, sisi Yanga timu kubwa na sisi tuna maadui kila sehemu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
Uchebe, unakubaliana na hilo kwamba Yanga mna maadui kila sehemu?
ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho Uchebe nilikuwa nataka kuuliza, tuliona umetoa fedha zawadi kwa Azizi. Utaratibu ule utaendelea
na nime hivi leo sijajua Mlikuwepo vizuri humu uwanjani, mmeshuhudia.
Ile kitito kwanza kuna watu wanataka kufahamu ilikuwa bei gani Uchebe?
Ngoja, au hamjaona leo mchezaji kwanza ameokota kama kamilioni 60 hivi?
Ah, milioni 60.
Hamjaona?
Ile Azizi ilikuwa milioni ngapi?
Ngoja, milioni 50 yule nilimpa 50 milioni pasipo mbambamba, pasipo mbambamba.
Kama zawadi, kama zawadi.
Goli lile kwanza, ngoja, limeshika nafasi ya pili.
Afrika.
Ya kwanza imekuwa ya bwana Lamine Yamal ambaye ni Mzize. Ya pili imekuwa yeye Mwamba Dugu. Mmenielewa? Kwa nini tusimpe fedha? Sisi fedha tunazo. Ndio maana nilienda nikamwambia hii from my heart, kutoka kwangu mimi nikampa 50 million.
Milioni 50.
Chukua. Chukua. Umenielewa?
Na leo kuna mtu kaokota tena.
Chukua. Na leo hapa mtu kaokota milioni 60. Umenielewa? Kwamba bwana Kylian Mbappe umemwona au hujamuona jamani?
Penati ile penati.
Umenielewa? Ngoja.
Bila shaka Uchebe, kama umeweza kutoa zawadi kwa wachezaji upande wa pili, bila shaka naamini umechangia chochote kitu kama mtani.
Mimi niliwaambia ile milioni 101 sio fedha kwanza kuhamasisha.